Kwa jina naitwa Richard Joseph Shilingi, mzaliwa wa mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, kata ya Kagongwa na kijiji cha Kagongwa. Tumefika mkoa wa Lindi kwa dhumuni la kuhamasisha jumbe tulizonazo. Tunatembea kwa miguu nchi nzima, lakini mkoa wa Lindi ukiwa ni mkoa wa 17 na tukiwa na kilomita 4600. Lakini tuna bango letu kama linavyoonekana hapa nyuma yetu. Tunahamasisha sensa ya watu na makazi, tunahamasisha watu kujitokeza kuchanjwa chanjo ya Uviko 19, tunahamasisha Royal Tour, tunahamasisha uzalendo kwa vitendo, lakini pia tunahamasisha watu wajiunge na bima za afya. Mbali na kutembea na bango, lakini pia huwa tunafika kwa viongozi wastaafu wa nchi, lakini hata walioko madarakani kwa lengo la kuwatambua na kutambua zaidi mchango wao walioufanya kwa taifa letu. Unajua sisi vijana, mara nyingi vijana tunautumia muda wa ujana vibaya, kwa maana ya kuwasema viongozi, lakini bila kutambua kwamba walilifanyia nini taifa letu. Kwa hiyo ule wakati wewe unaonyesha kutokuwa na uzalendo, kuna mwenzako anatamani kuendelea kuonyesha uzalendo na ni mzalendo kweli. Kwa hiyo sisi tumefika hapa, nadhani tumepokelewa vizuri na viongozi, tunashukuru na wananchi kwa ujumla. Safari yetu ilianzia mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, na ilizinduliwa mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka 2021, na uzinduzi ukiongozwa na Mheshimiwa Festo Kiswaga, mkuu wa wilaya ya Kahama, wakiambatana na mbunge wa jimbo la Kahama Profesa Kishimba na wananchi wa mkoa wa Shinyanga na Kahama kwa ujumla. Matarajio yetu, tunatamani safari yetu tuhitimishe mkoa wa Dodoma. Tunaikabidhi picha hii kwa mkuu wa wilaya ya Lindi, lakini akimwakilisha Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, kwa lengo moja tu kwamba tunautambua kama vijana wa Kitanzania, tunautambua mchango aliyoutendea taifa letu, kwa sababu huyu ni mwanadiplomasia, ni mpatanishi mzuri. Kiukweli heshima yake itabaki kuwa pale pale. Nadhani hapa maneno haya yote yameshiba kwa kile tunavyomtambua sisi kama vijana wa Kitanzania. Hata vijana wenzangu ninawashauri wasiutumie ujana vibaya, wautumie kwa maslahi ya jamii ya Kitanzania kama tulivyoamua sisi kufanya. Picha hii tunamkabidhi mkuu wa wilaya, lakini pia tumekabidhi viongozi wengi. Kwa Mheshimiwa Rais Mkapa tulimkabidhi Mama Anna Mkapa ya kutambua mchango wa hayati Benjamin William Mkapa, tulimkabidhi. Lakini pia tumekuja kukabidhi ya Kassim Majaliwa, mkuu wa wilaya aliwakilishwa na Dasi, tulikabidhi picha ya Kassim Majaliwa. Lakini pia tunakabidhi picha hii kwa Jakaya Mrisho Kikwete. Tuna picha ya viongozi wote, Magufuli, Mwalimu Nyerere na viongozi wote ambao sisi tutawafikia, tunaojua mchango wao kwa taifa letu, kwa sababu bila wao sisi tusingefika hapa. Kwa hiyo amani tunayoizungumzia bado wameiendeleza viongozi kama hawa. Asante mheshimiwa.
Wajumbe wenzangu wa kamati ya usalama ya wilaya ya Lindi, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Lindi, na wananchi, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha kufika leo salama, lakini nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwaweka salama vijana wetu hao wawili ambao wanatembea nchi nzima kwa miguu kuhamasisha mambo muhimu ya nchi yetu. Kama wenyewe walivyosema, wanapita kuhamasisha wananchi kushiriki sensa ya watu na makazi, kuhesabiwa siku ya tarehe 23 Mwezi wa 8 huu mwaka huu 2022. Ni kazi kubwa sana ambayo wameifanya vijana hawa na wanaendelea kuifanya. Wanapita, mimi nimewashuhudia, niliwakuta mpakani mwa Lindi na Ruangwa. Kila kijiji wanachopita wanaongea, kila mji wanaofika wanafanya kazi ya kuhamasisha. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana ya kizalendo. Kwa hiyo mimi nawashukuru vijana hawa na nawapongeza, lakini nitoe wito kwa vijana wengine sasa kuiga mfano huu wa kizalendo ambao wanaofanya vijana hawa ambao wanatembea kwa miguu kuhamasisha mambo haya muhimu. Wanahamasisha sensa ya watu na makazi, mapambano dhidi ya uviko, uzalendo, bima ya afya, mambo ambayo ni ya msingi. Na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila siku, mama yetu Samia Suluhu Hassan anatuasa tuhakikishe tunafanya vizuri katika maeneo hayo na maeneo mengine. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Nikiri kupokea picha hii ya heshima ya Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete na nitaiwasilisha kwake. Na kwa bahati nzuri, labda niseme Mama Salma Kikwete, mbunge wetu wa jimbo la Mchinga, mke wa rais mstaafu, yuko hapa, ana ratiba hapa, na nitaomba ratiba ya kumuona na kumkabidhi picha hii kwa niaba ya mzee Kikwete. Kwa hiyo picha imefika mahali salama. Lakini la pili, leo wanaondoka, wanaanza safari ya kuondoka mkoa wa Lindi kuelekea mikoa mingine, na kama walivyosema wametembea zaidi ya kilomita 4600 na kitu mpaka sasa. Tuna kila sababu ya kuwapongeza, lakini tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu wakati wote, wasipate matatizo, wawe na afya njema, ili waweze kutimiza azima hii ya kuhamasisha mambo haya muhimu, hasa hili la sensa ya watu na makazi ambalo tarehe 23 mwezi huu tunakwenda kulifanya. Kwa hiyo niwaombe Watanzania na Wanalindi tuwaendelee kuwaombea. La mwisho niwaombe vijana hawa wasichoke kufanya kazi hii ya kizalendo kwa nchi yetu. Vijana ndio tunaowategemea. Wao wakijitoa kama walivyojitoa hawa wenzao kufanya mambo ya kizalendo, kufanya mambo ya maendeleo, ili taifa litazidi kwenda mbele sana. Mwisho niwaombe vijana tujitokeze tarehe 23 mwezi huu wa 8 kuhesabiwa, na watu wa Lindi tuhesabiwe safari hii, asikosekane hata mtu mmoja, kwa sababu madhara ya kutohesabiwa tumeshayaona na tunayajua. Kwa niwaombe ujumbe huu ambao tumeletewa na vijana hawa, twende tukaujibu sasa kwamba tumeusikia kwa kujitokeza kuhesabiwa tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2022. Mimi niwahakikishie tunakwenda kuendelea, vijana tunaenda kuendelea kuhamasisha ili kuhakikisha kwamba Wanalindi wote wanahesabiwa. Tunawashukuruni sana, tunawatakia kila laheri, na sisi tutawaombea kila hatua ili muweze kumaliza safari yenu salama. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Asha Mwendwa, katibu wa CCM wilaya Lindi mjini. Naomba nichukue nafasi hii kabisa kwa dhati kutoka moyoni niwapongeze vijana hawa waliojitokeza kuonyesha uzalendo, namna ya kuitangaza Tanzania na kuitangaza uzalendo, hasa wakizingatia zoezi lililo mbele yetu ambalo zoezi la sensa na makazi ambayo tunatarajia tarehe 23 ya mwezi wa 8 wananchi wote kujitokeza kwenda kuhesabiwa. Hili nataka niseme kama katibu wa CCM wilaya ya Lindi mjini, tumepita kuhamasisha kwenye maeneo yote ya kata zote 31 za jimbo la Lindi mjini ambayo ina kata 20, jimbo la Mchinga kata 11. Taarifa hizo wanazo. Sambamba na hilo, tunajiandaa tarehe 13 mwezi wa 8 ambayo kutakuwa na sensa marathon itakayofanyika wilaya ya Lindi vijijini pale Mtama. Tutajitokeza kwa wingi kuhamasisha wananchi wetu kwamba nalo laendelea. Lakini pia niseme kwamba niwapongeze vijana wetu na kuwaombea dua. Naamini kwamba mnatembea kwa miguu, mnakutana na changamoto nyingi. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu aondolee changamoto zote ili muweze kufika salama na hatimaye kufikia lengo ambalo mlokusudia. Na nahisi vijana na niwasihi vijana wenzetu ambao wapo nao pia waige mfano wa vijana hawa walioifanya kuitangaza Tanzania haswa kwa maendeleo ya taifa letu. Ni mabalozi wazuri ambao wanaweza kutangaza Tanzania kwa kuona kwa uhalisia kuliko kusikia kwenye vyombo vya habari. Baada ya kusema haya, mimi nawashukuru sana, nawatakia kila la heri, safari njema.
Bango unaloliona kwenye barabara ya lami ni bango linalokuhamasisha Mtanzania ujiandae kushiriki zoezi la sensa ya watu na makazi.
Litakalofanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Unahamasishwa ukahamasike na ukahamasisha na wengine pia kujiandaa kushiriki zoezi la sensa ya watu na makazi litakalofanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Tukihesabiwa haina maana ya kwamba tunaenda kuuzwa, isipokuwa ni utaratibu wa kawaida wa kutambua na idadi yetu pamoja na makazi yetu. Ni kama ilivyo kwa familia yako, unaitambua idadi ya watu ulionao, na ndiyo maana unaweza kuandalia chakula cha msimu mzima, kiangazi mpaka masika. Unahamasishwa ukahamasike na ukahamasisha na wengine kujitokeza kushiriki zoezi la sensa ya watu na makazi. Lakini pia unakumbushwa kwa wewe ambaye bado haujachanjwa chanjo ya Uviko 19, uende ukachanje, chanjo ni salama. Tukumbushane, wakati wa vitambulisho vya NIDA Watanzania tulibembelezwa kwenda kujiandikisha, lakini tulipuuzia, hatukuelewa, tulihamasishwa, hatukuhamasika. Leo tunaona jinsi ilivyo adimu kukipata kitambulisho cha NIDA, watu wanapanga foleni kukitafuta. Leo tunaona jinsi kilivyo na umuhimu kitambulisho cha NIDA, na ndivyo utakavyokuja kuwa kwenye chanjo ya Uviko 19. Utasafiri kwenda kuitafuta tena kwa gharama. Basi chukua nafasi hii Tanzania, uende ukachanje. Kwa wewe ambaye bado hujachanjwa, chanjo ni salama. Nenda kachanje, chanjo ni salama. Bango linaendelea